Of course leo ikiwa Machi 9, kutoka hapa hapa headquarters studio za Bdazzo Media tumepata bahati ya kukutana na mgeni au tumetembelewa na mgeni ambaye anafanya vizuri kwa sasa kutokea hapa nyumbani 255 Tanzania katika game la muziki wa hip hop. So atafunguka mengi, ataongea mengi, atazungumza mengi. Tupo naye hapa, hata wewe pia nakaribisha maswali yako. Yes. Mimi namfahamu ila wewe najua utakuwa umfahamu. So natamani sana kumfahamu. Mimi naitwa Bidazo. Unaweza kunipata kwenye social media, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram kwa jina moja tu, Bidazo_TZ. Okay. Twende moja kwa moja kwa mgeni wetu. Ametuletea nini leo? Anazungumza nini na wasikilizaji wake au mafansi wake, fans base wake? Anatokea pande za Kahama. Yes, ebana, abla kwa majina unaitwa nani? Watambulishe shabiki zako ambao wanakusikiliza time hii kutoka hapa hapa Bdazzo Media.
Cha kwanza nashukuru Mungu katujalia pumzi, uzima wa afya mpaka saizi tuko hapa. Yapo, kwa majina mimi naitwa Dizzy Sudi Saidi, alimaarufu kama Dizzy Official aka The Bad Number.
Alright, tupo na Official Dizzy aka The Bad Number kama alivyojitambulisha mwenyewe, anafahamika kama Official Dizzy. So huyu ni star ambaye anafanya poa kwa sasa, ana ngoma nyingi ambazo amefanya na wasanii tofauti tofauti. Okay. Sasa Dizzy, ebana, tunajua kila kitu kinakuwa na mwanzo, the way ulivyopitia na nini. Lini ulianza mziki wako wa hip hop kabisa rasmi ukaingia katika game ya hip hop hapa nyumbani Tanzania?
Game ya hip hop da, mimi nimeanza baada tu ya kumaliza masomo yangu, ilikuwa 2015 ndo nikajihusisha zaidi na masuala ya hip hop, yani akili yangu kila kitu ikarudi katika game hivyo yani.
Okay, labda tukwambie karibu katika mashindano makubwa katika industry hii ya muziki wa hip hop na Bongo Flava. Okay, sasa labda msanii gani ambaye wewe ni kama role model wako ambaye unakuwa unamfuatilia kwa muda mwingi au unamwangalia the way, kwa mfano kama mtu unaangalia huyo ni role model wangu ambaye kitu anachokifanya tamani na mimi siku moja nifanye niwe kama yeye, mfano labda kama Fid Q, Young Killer na msanii yote ambaye anafanya poa katika game ya hip hop.
Mimi wasanii bongo naotamani kufanya nao kazi ni wengi sana, ila katika idea yangu, katika kazi yangu kubwa nilikuwa natamani nifanye na msanii wa kike mkubwa hivyo, ila wasanii naotamani kufanya nao kazi mimi ni wengi sana, wengi sana hivyo, ila msanii ambaye nilikuwa natamani kabisa yani katika collab yangu kubwa awe ni msanii wa kike.
Anyway, Official Dizzy, sijajua kwa nini umetarget sana kwanza kuanza kufanya kazi na mtoto wa kike, labda kuna ideas tofauti ambayo umekuja nayo kufanya au kuna issue gani? Okay. Sasa kuna swali moja nataka nikuulize. Kama nilivyojaribu kufungua interview mwanzo, nilikuuliza kwa nini umechagua hip hop na ukanijibu vizuri kabisa. Sasa kwa muonekano unavyoonekana, uhalisia wa mambo, soko la hip hop limepungua of course, na wewe upo katika hip hop na unafanya muziki wa hip hop, labda tunaweza tukakuuliza kwa nini ipo hivyo?
Unaposema soko la hip hop limepungua, soko la hip hop limepungua kwa sababu ya waimbaji wenyewe wa hip hop kutokuwa wabunifu. Unajua mtu ukiwa na biashara usipokuwa mbunifu biashara haiwezi kuendelea. Unakalidi katika kitu kimoja. Ndio maana unaona hata wasanii wa zamani hawakuwa wabunifu, ndio maana hawapo mpaka sasa. Aliyakuwa wangekuwa wabunifu wangekuwepo mpaka sasa na wangekuwa wanafanya vizuri zaidi. Ndio ilivyo katika hip hop. Katika hip hop mtu anaamini katika misingi ya hip hop, lakini hajui anafanya nini na ni kwa nini na kwa ajili gani. Yaani anaamini katika misingi yake yeye kama yeye, asitoke nje ya mipaka. Hakika ukifanya kitu ambacho kinampendezesha mtu, anasikiza mtu wa kila aina, wa kila rika, asijalishe awe mtoto, awe mtu mzima, awe mzee, awe binti, mtu yoyote anasikiliza, basi mziki utakaa vizuri na utauzika katika soko. Mimi nachoimani soko la hip hop linashuka kwa sababu ya wana hip hop wenyewe kutokuwa wabunifu katika mziki wao. Hivyo yani.
Bana, asante sana kwa maelezo yako mazuri na yaliyonyooka. Nadhani hata msikilizaji anayekufuatilia chamu hii anaelewa nini anafanya na ashaelewa Official Dizzy au ashamfahamu Official Dizzy ni nani.
Yes, hii ni Bdazzo Media. Make sure umesubscribe kwa kubonyeza button nyekundu chini ya video ambayo imeandikwa subscribe. Bonyeza mara moja kisha bonyeza alama ya kengele ili ujiendelee kuwa mwanafamilia wa kupata vile vilivyo bora kila siku for every day. Tupo na Official Dizzy hapa studio na tunaendelea kupiga story mbili tatu na huku interview yetu inazidi kusonga. Ukijaribu kucheki time yako muda huu ni kama saa 9 dakika 20. So tunaendelea na kuzungumza na Official Dizzy. Ametembelea leo headquarters za Bdazzo Media. Hata wewe pia unakaribishwa. Drop comment yako chini ya video hii. Unazungumziaje muziki wa hip hop time hii? Nitaisoma kutoka hapa hapa studio za Bdazzo Media. Okay, sasa Dizzy, labda kuna issue moja tunaona wasanii wanajaribu kuzifanya, sijajua kwa upande wako labda umeichukuliaje. Kiki inaweza kumpa mtu ustar au kiki inaweza kumpa mtu jina na kuendelea kufanya vizuri. As long as tunaona kama mtu Harmorapa alikuja katika game ya hip hop one time, alikuja na kiki tofauti tofauti na tukaona ametrendi na akafanya vizuri, na baadhi ya wasanii wengine wanapenda sana kuja kwa njia ya kiki. Sasa wewe umejipanga vipi au unazungumziaje kiki katika ustaa wako, katika mziki wako ambao unaofanya?
Sina imani katika hilo kwa sababu najua ni kiki ni kitu ambacho kinakuwepo na kinaisha muda wake. Kwa hiyo msanii ukiishi kupitia kiki, inapoisha kiki uliyoitengeneza basi na wewe umeisha. Mimi naamini kitu kizuri ni kufanya kitu ambacho kinakuwepo kwa muda mrefu, ambacho kinaweza kukupa jina. Lakini kwa star kiki tunachukulia kama ni moja ya lifestyle yake alionalo kwa muda huo. Lakini kwa msanii mdogo kiki namchukulia kama kituko ambalo huwezi kupata msaada wowote au chochote kile, maana ushakuwa kituko tayari. Sina imani katika kiki. Imani yangu ni kufanya kitu vizuri kinachodumu na kinachoishi kusudi uendelee kuwa juu zaidi na mzuri zaidi. Maana kiki ni kitu kinachopotea. Kwa hiyo inapopotea kiki basi na wewe unapotea. Kwa hiyo sina imani katika kiki.
Okay, sasa Official Dizzy, labda umekuja na mbinu gani? Maana challenge ni kubwa sana katika mziki yote, katika mziki wa Bongo Flava, katika mziki wa hip hop kuna challenge kubwa sana, kuna competition kubwa sana. Sasa sijajua umejipangaje ili inaweza kumaintain vizuri katika game hili.
Naam, kama nilivyosema mimi mwanzo, mbinu nilokuja nayo mimi. Na hakika kwanza nina imani na hichi ninachokifanya. Nakuja na mziki wa tofauti ule kabisa, tofauti na mtu yote anaofanya. Kwa sababu nataka mziki ambao unakuwa unapendwa na kila mtu, mziki ambao unasikilizwa na kila mtu, mziki ambao masikioni hauishiwi hamu. Yaani mziki ambao utakaosikiliza leo hata na mwakani utasikiliza. So mziki ambao unasikiliza leo, kesho mtu huwezi kusikiliza na kuwa imeisha hiyo. Kwa hiyo mbinu yangu ninawasikiliza wanaofanya vizuri zaidi kusudi na mimi niwe mzuri zaidi. Hivyo.
Okay, nikijaribu kupitia comment hapa mbili tatu pamoja na message za walionitumia kupitia namba yangu ya WhatsApp, baadhi ya comment namuona Bustunya anasema Official Dizzy kaza, game ni bongo, I mean game la bongo, lazima uwe na challenge. Nikimwangalia Official Riz naye hapa aka Nasri ananiambia Official Dizzy kaza, amini unaweza. Yes, nikijaribu kushuka na muona Naima hapa naye pia amedrop comment yake, anakupa hongera katika mziki wako unaofanya. Pia namuona Husna, namuona Shamimu naye ana drop comment yake hapa, anasema Official Dizzy kaza, mziki unatoboa tu muda wote, kikubwa ni juhudi. Okay, pia nikimwona Khalidi hapa Barakoa aka boss wa Miami anasema kwamba Official Dizzy kaza, mziki ndo huu huu, kwani wengine nao wametokea huko kulipotoka. Pia namuona Twa Kiduku amedrop comment yake. Amani Media God Star amedrop comment yake nao pia anasema Official Dizzy kaza. Nikishuka hapa tena namuona Kim ana drop comment yake anasema mziki rasmi umeanza lini? Nadhani ili swali ushalijibu. John Cloud kutoka pande za Morogoro anasema Dizzy kaza mdogo wangu, mziki lazima uwe na ubunifu. Namuona Happy Masunga naye ana drop comment yake hapa, anakupa hongera sana Official Dizzy. Nashuka tena namuona Mr. Makunge hapa JR K Babuali kutoka pande za Manzese Tip Top anasema kaza Official Dizzy, mziki au na kuremba. Namuona Baraka pia anasema Official Dizzy, mziki usikate tamaa, usikate tamaa katika mziki ambao unaofanya. Yes, sasa hizo ni baadhi ya comment ambazo wameshusha wana. Okay. Dizzy, labda swali lingine ambalo kidogo watu wanapenda Kufahamu. Labda ungependa kwanza mwenyewe na kuuliza, labda unauzungumziaje kwanza mziki wa Bongo Flava na Bongo Hip Hop kutoka hapa nyumbani Tanzania kwa sasa, kwa wewe unavyouona na kwa wewe mziki ambao unaufanya unauzungumziaje kiujumla mziki wote?
Kwa kiasi game kutoka Tanzania sasa hivi kidogo iko vizuri, inapiga tafu, inasonga mbele, at least wanajitahidi, mambo yako vizuri kama unavyoona. Kidogo wanapambana katika kuifikisha nchi yetu katika sehemu nzuri. Sema cha msingi ninachokiomba tu mimi, tufanye tu mziki kwa juhudi, pasipokuwa na majungu wala maneno ya ajabu ajabu, ili kusudi tuifikishe tasnia katika sehemu iliyo bora zaidi. Kwa kiwango kidogo tulichofika hapa, inshallah wanajitahidi, basi tuendelee kupambana zaidi na zaidi pasipokuwa na fitina wala majungu. Najua umoja ni nguvu, na tukishikamana mnafanya kitu kimoja ambacho ni cha maana sana. Kidogo game yetu sasa hivi imekuwa vizuri na imefika katika nafasi ambayo iliyo nzuri zaidi.
Okay, ngoja kidogo niendelee kusoma comment za wasikilizaji. Namuona Tunamone kutoka pande za Mbagala ana drop comment yake, Hawa kutoka Kimanga, Fidi all the way kutoka Kisukuru, Richard Cranky, Lucy kutoka Arusha anakuambia official Dizzy, pambana sana kijana wetu, Ami, Eri Graphics, Evanda wote nawaona, Anita, Fancho, Salome pamoja na Misi wa IFM, bila kumsahau Mbeya Conscious, wote wamedrop comment yao hapo chini. Of course time yangu ya kukaa studio muda huu imeisha. Nataka nimalizane na wewe Official Dizzy. Unawaambia nini wafuatiliaji wako, wasikilizaji wako pamoja na mashabiki zako katika mziki wako unaofanya mziki mwaka huu 2021, umeandalia kitu gani kingine cha tofauti? Unawajia na kitu gani kipya kabisa?
Shabiki zangu, cha kwanza mimi nawaahidi mziki mzuri, mziki wa tofauti kabisa, mziki ambao hautawakera, mziki ambao watasikiliza kila siku na wataenjoy katika siku zote za maisha yao. Cha pili nachoomba tu wawe wavumilivu sana, kwa sababu tumeanza na 0 mpaka sasa hivi tuko na 1, basi tutafute 2 mpaka kuifikia 10, tupambane. Ila cha msingi nachoahidi nitawapa nani burudani bora, nitawapa mziki bora ambao hakika watausikiliza. Hakika nikisimama nao kwenye show wataenjoy pia. Kwa hiyo cha msingi wawe wavumilivu. Cha kuambia wana hip hop wenzangu na wanamuziki wote kwa ujumla, watambue kwanza kitu kimoja: umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Unapomwona mtu kakwama, basi jitahidi kumshika mkono kusudi anyanyuke, kwa sababu wewe mwenyewe hujui kesho yako. Naamini tukifanya hivyo tutaufikisha mziki wetu sehemu nzuri katika nchi yetu hii. Cha pili, tuwe wabunifu tu katika sanaa yetu kusudi soko liendelee kuwepo kesho na kesho na kesho na kesho. Hilo ndo naliamini mimi kaka, na ndo ninachowaambia hicho ndugu zangu na wasanii wenzangu.
Official Dizzy, labda cha kumalizia, namuona Godstar shaingia hapa na makaratasi yake studio. Okay, unawaambia nini shabiki zako muda huu ambao wanakusikiliza time hii?
Kwa wote mnaotusikiliza sasa, mnaotufuatilia sasa kupitia Bdazzo Media, kama bado hujasikiliza ngoma langu, track langu Dizzy Intro, pita mjini YouTube pale, andika Dizzy Intro, nyimbo ya kwanza kabisa ndio itakuwa nyimbo yangu, au andika Dizzy 2021, utakutana ngoma hapo Dizzy Intro, nyimbo ya kwanza kabisa hapo juu. Au andika tu Dizzy Official, nyimbo ya kwanza utakutana nayo ndio nyimbo yangu inaitwa Dizzy Intro. Cha msingi fanya kusubscribe kwa ajili ya kufuata magoma mapya makali makali makali, ila usisahau kuacha comment yako hapo chini, maana napokea ushauri na pia naufanyia kazi. Comment yako muhimu sana.
Leo studio tulikuwa na Official Dizzy, on air nilikuwa nasikika mtu mzima Bdazzo hapa, ila thank you sana kwa producer wangu Johnny Bravo alihakikisha kwamba mitambo inakaa sawa na mimi nasikika sauti yangu katika ubora wa hali ya juu. Thank you sana kwa time yako, enjoy ngoma mpya kabisa kutoka kwa Official Dizzy hiyo hapo. Thank you sana, bye bye.
It is Ghost Beats.
Yes, this boy yeah, it's me, Dizzy Ebony Side. Nimesimama hapa maidha haya Sky. Ukisikiliza mengi utafaidi, maana mkaidi afaidi mpaka